Pekee napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali kwake kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuyafungua rasmi maonyesho haya tarehe 2 Julai 2019. Hii inaonyesha wazi kwa serikali yetu iko pamoja nasi katika kuhakikisha sekta ya biashara, viwanda hapa nchini inakuwa kwa kasi na kuwa kichocheo kikubwa cha kuchangia ukuaji wa uchumi, ajira na kupanua wigo wa kodi nchini. Nasema asante sana. Ndugu wageni waalikwa, napenda pia niwapongeze na kuwashukuru viongozi wote wa ngazi ya kitaifa, wakiwemo mawaziri, mabalozi, wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi, wakuu wa taasisi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali wa madhehebu mbalimbali na wananchi wote kwa ujumla kwa kutembelea maonyesho haya na kutoa ushauri kwa washindi, kwa washiriki na waandaaji wa maonyesho haya. Naamini kuwa ushauri wao utawasaidia sana washiriki kujipanga vizuri zaidi kwa siku zijazo katika kuyafanya maonyesho yetu haya kuwa bora zaidi. Kadhalika, napenda kupongeza juhudi zinazofanywa na TanTrade kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi na zile za umma mzima, ikiwemo Kamati ya Kitaifa ya Maandalizi ya Kamati ya Ulinzi na Usalama, ambao kwa namna moja au nyingine mmeshiriki kwa karibu katika kipindi chote cha maonyesho na hata wakati maonyesho haya yakiendelea. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Vile vile nimefahamishwa kwa mafanikio ya maonyesho haya yamechangiwa na wadhamini mbalimbali waliojitokeza, waliojitolea kwa hali na mali ili kufanikisha maonyesho haya. Napenda nitambue wachache kati ya hao wengi, wakiwemo Benki ya Taifa ya Biashara, NIC Tanzania, Tigo, Gamedas, TBC, Channel 10, Radio na TV, Amimza, Tropical Powers Limited na Waja General Enterprises, kwa kuwataja wachache. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru sana kwa kutuunga mkono. Napenda kutoa wito kwa makampuni mengine kuiga mfano wenu wa kushirikiana na serikali kuhakikisha biashara inakuwa na kupata masoko ya uhakika ndani na nje ya nchi yetu. Nimearifiwa kuwa maonyesho haya yamepata mafanikio makubwa kutokana na ongezeko la washiriki. Kampuni za ndani zaidi ya 3250 zilishiriki ukilinganisha na kampuni 2956 zilizoshiriki mwaka jana. Kwa upande wa kampuni za nje, mwaka huu tumepata washiriki 580 ukilinganisha na kampuni 508 mwaka jana. Aidha, mwaka huu nchi zipatazo 35 zimeshiriki ukilinganisha na nchi 33 zilizoshiriki mwaka jana. Ongezeko hili ni ishara kwa maonyesho haya yamekuwa maarufu na kuwa jukwaa linalotegemewa na wazalishaji na wadau mbalimbali wa biashara kutoka ndani na nje ya nchi kutangaza na kupanua wigo wa masoko ya bidhaa na huduma zao. Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza washiriki wote kwa uthubutu wenu, na ningependa kuhakikishia kuwa serikali zetu zote mbili ziko pamoja nanyi bega kwa bega Katika kuweka mazingira bora na rafiki ya ufanyaji wa biashara nchini ili kuwezesha sekta ya biashara na viwanda kukua, kuvutia wawekezaji na hatimaye kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Wananchi, nimefahamishwa pia kuwa kauli mbiu ya maonyesho haya ni usindikaji wa mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda, ikilenga kuhamasisha matumizi ya teknolojia mbalimbali za uongezaji thamani mazao ya kilimo ili kuongeza tija katika sekta ya kilimo na hivyo kuchangia pato la taifa na uchumi wa nchi kwa jumla. Kupitia kauli mbiu hii, washiriki wameweza kujifunza na kubadilishana uzoefu wa mambo mbalimbali ikiwemo teknolojia na ujuzi. Naomba nitoe wito kwa ujuzi huu mliopata muutumie kikamilifu na muwe mabalozi wazuri kwa wengine ili kwa pamoja tuweze kufanikisha malengo yetu. Sambamba na maonyesho haya, nimearifiwa pia kuwa kulikuwa na matukio mbalimbali ikiwemo mikutano ya kibiashara, siku maalum zilizokutanisha wadau kutoka sekta mbalimbali, ikiwemo siku ya kujadili mapambano dhidi ya rushwa, amani na mazingira. Aidha, nimefarajika sana kusikia kwa mlikuwa na siku maalum za kuendeleza mazao ya kimkakati yakiwemo ya korosho, kahawa, chai, karafuu, pamba, bidhaa za mboga mboga na matunda, asali, ngozi, nafaka, mihogo.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade imeendelea kufanya maboresho ya uandaaji wa maonesho ili kuweza kutumia fursa ya maonesho kuwaunganisha wazalishaji na wanunuzi wa bidhaa na huduma kutoka ndani na nje ya nchi kwa lengo la kupata masoko nafuu na endelevu ya bidhaa na huduma wanazozalisha kupitia viwanda vyetu vidogo sana, vidogo, vya kati na vikubwa. Jitihada kubwa zilielekezwa pia kutangaza bidhaa za sekta ambazo zina fursa kubwa ya kukuza uchumi kwa wananchi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maonesho haya siku maalum zilitengwa kwa ajili ya kuhamasisha sekta ya biashara na viwanda kushiriki kikamilifu kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kadhalika, siku maalum ya mazao ya kimkakati yakiwemo asali, chai, kahawa, pamba, korosho, bidhaa za ngozi, viungo na mwani, lengo ikiwa ni kuhamasisha Watanzania kuzifahamu na kuzitumia bidhaa hizo pamoja na kuwakutanisha wadau wa sekta hizo. Na ni eko Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, naye amehamasisha Watanzania kupenda chetu. Na kweli tukifanya hivyo na mkakati wa serikali wa kufungamanisha bidhaa ambazo Watanzania wengi wanashughulika nazo kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, biashara ndogo ndogo, tukiacha Watanzania wakajikita katika kutengeneza hizo bidhaa na Watanzania tukazitumia kupitia local content, hakika tutaweza kujenga uchumi wa viwanda ambao vinatumia malighafi tunazozitengeneza wenyewe kwa ajili ya soko la ndani na masoko ya nje. Kama nilivyokuwa nikisema, Tanzania sisi ni memba wa EAC, ni memba wa SADC, na hizo zote ni fursa za masoko. Na Tanzania kwa sababu ni nchi ya amani, tumejaliwa rasilimali mbalimbali, tuna Watanzania wachapakazi, tukiweza kutumia hizi rasilimali tukazalisha, na mikakati ya uboreshaji wa sera za viwanda, Mapitio ya sheria ili kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kufanya biashara na kujenga viwanda kupitia utekelezaji wa blueprint. Naamini kabisa kwa Tanzania tukihamasika, tukapenda bidhaa zetu, soko ni kubwa, tuko Tanzania milioni 55. Ukiweka nchi za Afrika Mashariki tunaenda takribani milioni 160. Ukiongeza nchi za ambazo ni memba wa SADC ni soko linapanuka zaidi. Sasa hivi Tanzania tuna deliberate kuwa ratify Africa Continental Free Trade Area, na yenyewe ni soko Afrika nzima, na tungependa Tanzania iwe ni hub ya uzalishaji kwa ajili ya masoko hayo. Mwezi Agosti mwaka huu nchi yetu itakuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani Southern Africa Development Community kwa maana ya SADC. Mkutano huu utafanyika tarehe 17 na 18 Agosti jijini Dar es Salaam hapa. Mkutano huo wa wakuu wa nchi na serikali utatanguliwa na maadhimisho ya awamu ya 4 ya wiki ya viwanda na maonesho, yani Fourth SADC Industrialization Week and Exhibition. Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la maadhimisho ya wiki ya viwanda ya SADC linatokana na maelekezo ya mkutano wa wakuu wa nchi na serikali uliofanyika mwezi Agosti mwaka 2015, ambapo nchi wanachama zilielekezwa kutekeleza kwa vitendo mkakati wa viwanda wa SADC na mpango wake wa utekelezaji. Mpango huo unalenga kufanya mageuzi ya kiuchumi kwa nchi wanachama kwa kuhimiza uongezaji wa thamani hususan mazao ya kilimo. Nafurahi kusema, Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania tumekuwa mstari wa mbele katika hili na ndio maana tumekuwa wenyeji wa mkutano huo.